Yes bana, mambo vipi? Karibu kwenye The Big Week ya TBC Digital. Unaweza ukatupata kupitia platform zetu zote, inamaanisha Facebook, Instagram pamoja na X, tunatumia TBConline. Kikubwa hapa tunakukusanyia updates zote ambazo zili make headline wiki hii, tunazikusanya tunaziweka kwenye kapu moja, kisha kupitia The Big Week tunahakikisha kwamba tunakuletea habari zote zile ambazo either zilikupita au hukuelewa baadhi ya engo. Kwa hiyo kupitia The Big Week tunakuletea engo zote. Story namba 1 inagusia kuhusu jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, ambapo ilifanikiwa kumshikilia kijana mmoja alijulikana kama Derrick Jr mwenye umri wa miaka 36 ambaye alitishia watu kwa bastola katika klabu moja ambapo ipo Masaki 1245. Moja kati ya stori kubwa ambayo iligusa hisia za watu wengi ni kwa namna gani ambavyo mtu anaweza kaingia na silaha kama bastola katika klabu. Moja kati ya ulinzi ambao huo unafanyika mara nyingi katika klabu nyingi ni ulinzi wa ukaguzi. Ikawezekanaje mtu kuingia na bastola kwenye klabu? Kwa ni kwa namna gani ambavyo ilileta tishio kwa namna hiyo. Lakini mwendelezo wa stori hiyo ni kwamba Derrick alifanikiwa kupelekwa mahakamani wiki hii, na moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea vipo chini ya mahakamani. Kwa hiyo tutakuwa tunakujuza hapa hapa kupitia The Big Week. Na kwa sasa hivi kesi hiyo bado inaendelea mahakamani, lakini Derrick Jr alifanikiwa kutoka kwa dhamana. Kwa hiyo ni moja kati ya kesi ambayo inaendelea na watu wengi wakisubiria kwa hamu ni kitu gani ambavyo kitatokea. Lakini mwanzoni kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro alitoa taarifa rasmi kwa vyombo vya habari baada ya kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyu.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linapenda kutoa taarifa ya picha mjongeo ambayo imeanza kuonekana tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2024 ikimwonyesha mtu mmoja akiwa ana bastola na akiwa anawatishia watu huku akiwa na silaha. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lilifuatilia kwa karibu taarifa ile na kubaini kuwa kuna mtu mmoja ambaye baadaye amekamatwa, anashikiliwa na jeshi la polisi na amejulikana kwa jina la Derrick Junior mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Salasala Kinondoni. Mtu huyu baada ya uchunguzi imebainika kuwa tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 12:30 maeneo ya Masaki kwenye eneo ambalo linajulikana na maarufu kama 1245 Night Club pale Masaki Kinondoni. Mtuhumiwa huyu ambaye amekamatwa alimjeruhi mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Julian Bujuru alimjeruhi kwa kutumia kitako cha bastola sehemu ya jicho, alipiga eneo la jicho na puani na kumsababishia maumivu makali. Majeruhi alipelekwa hospitali ya TMJ na baadaye Muhimbili ambapo amepata matibabu na anaendelea vizuri. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, shauri hili limekamilishwa uchunguzi wake, linapelekwa ofisi ya mashtaka ya taifa kama utaratibu wa kisheria unavyotakiwa kwa hatua zingine za kisheria kwenye mamlaka zingine za kisheria. Jeshi linatoa onyo kwamba halitavumilia mtu yoyote ambaye amemilikishwa silaha kihalali kukiuka masharti na taratibu za umiliki wa silaha. Kufanya vile kinyume na utaratibu na kanuni za kumiliki silaha, hatua kali za kisheria zitachukuliwa mara moja, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na vyombo vingine vya dola kuona kwamba anachukuliwa hatua kali za kisheria kwenye mamlaka zingine.
Hii ni The Big Week na karibu kwenye namba 2. Moja kati ya tukio kubwa ambalo lilisumbua zaidi kwenye engo ya sport ni kuhusu utoaji wa tuzo za Ballon d'Or ambazo huwa zinaandaliwa na France Football. Hii ni magazine ambayo ipo nchini Ufaransa, lakini kwa ushirikiano mkubwa na UEFA.
Moja kati ya stori kubwa zaidi ilikuwa ni mshindi wa tuzo hiyo ambayo ilikuwa imeenda kwa Rodrigo. Huyu ni mchezaji wa Manchester City, lakini pia ni mchezaji wa nchi ya Uhispania.
Rodri.
Okay?
The 68th Ballon d'Or of history, Rodri!
Show it again. It's yours. Show it again. It's yours. Yes. Enjoy. Enjoy this moment.
Moja kati ya stori kubwa zilizoibuka ni kwa nini Rodrigo alifanikiwa kuondoka na tuzo hiyo. Lakini majibu ni kwamba Vinicius ni kwa nini hakuondoka na tuzo hiyo, kwa sababu moja kati ya upinzani mkubwa ilikuwa ni dhidi ya wachezaji wawili kutokea Real Madrid ambao walikuwa ni Vinicius Jr pamoja na Jude Bellingham. Ni kwa nini Rodri alifanikiwa kuondoka na tuzo hiyo? Zinatajwa ni moja kati ya vitu vinavyozingatiwa zaidi ni kutokana na kura zinazopigwa na waandishi wa habari za michezo ulimwenguni. Lakini kipengele cha pili ambacho kinazingatiwa zaidi ni ushawishi wa mchezaji kuisaidia timu katika kupata mafanikio. Kingine ni ukubwa au ukuaji wa timu katika kupambania mafanikio ya timu yake yenyewe. Lakini kipengele kingine ambacho kinatajwa kama huenda ni moja kati ya kitu ambacho kilimnyima Vinicius tuzo hii ni uchezaji wa haki uwanjani dhidi ya timu pinzani. Hapa naongelea fair play. Ni moja kati ya video nyingi zilionekana mtandaoni zikionyesha ni kwa namna gani ambavyo Vinicius Jr amekuwa achezi mpira wa kiungwana au fair play. Kwa hiyo huenda ni moja kati ya vitu ambavyo vilimnyima mafanikio ya kuchukua tuzo hiyo ya Ballon d'Or 2024. Kitu kingine kinachotajwa ni kwamba Vinicius Jr ni mchezaji aliyefanikiwa katika kuipambania Real Madrid, kuipatia UEFA, lakini pia kuchukua ubingwa wa ligi ya Uhispania, hapa naiongelea La Liga, bila kuwa na mwelekeo mzuri wa kulisaidia taifa lake la Brazili.
Time. He can't get there. He's 2 or 3 yards off him. There is a question mark over whether
Mtu mwingine alifanikiwa kuchukua tuzo hiyo ni Lamine Yamal. Alichukua tuzo ya mchezaji mwenye umri mdogo zaidi. Lamine anakipiga Barcelona pale, lakini katika taifa lake la Hispania. Ni mmoja kati ya mchezaji mzuri zaidi ambaye anatengenezewa future na watu wanamtazama kwenye future kubwa zaidi.
And the winner is Lamine Yamal.
Kwenye The Big Week Stone namba 3 namwangukia Mzee Makosa. Huyu ni mzee ambaye inasemekana alikuwa ni tajiri kwa kipindi cha nyuma, lakini kupitia mahojiano yake alisema kwamba amedondoka kimaisha, na moja kati ya mahojiano yake yalionekana kuwavutia baadhi ya watu wengi zaidi. Mfano mzuri ni Nasibu Abdul. Huyu ni Diamond Platnumz, msanii wa mziki wa kizazi kipya Bongo Flava. Alionekana akisema kwamba angetamani kukutana naye na kuna zawadi angetamani kumpatia, na alimpatia kiasi cha shilingi milioni 10. Baada ya hapo alifanya mahojiano tofauti tofauti. Alipita kupitia Bongo FM katika kipindi cha Power Bank. Alisema moja kati ya vitu vilivyomfanya afilisike na kuwa kwenye hali ambayo yupo nayo kwa sasa hivi tofauti na utajiri aliokuwa nao zamani ni wanawake. Wanawake ni moja kati ya stori kubwa ambazo ziligusa vichwa vya habari kutokana na namna ambavyo maisha kwa sasa hivi yamekuwa yameangukia. Vijana wengi wamekuwa wakiwatazama wanawake kwa namna gani kama sehemu ambapo ya kutumia pesa zao. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakufanya ukafeli kimaisha kutokana na namna ambavyo unapambana, basi ongeza jitihada na upunguze wanawake. Ni moja kati ya mahojiano ambayo yamenivutia sana, yakanihakikisha kwamba wewe kama kijana mwenzangu unapaswa kuyasikia na kuyatazama. Kama ukufanikiwa kuyacheck, haya hapa. Huyu hapa Mzee Makosa kwenye The Big Week.
Wanawake walichangia pakubwa tu, hasa kwenye matumizi ya muda.
Kwa sababu nilikuwa nao zaidi ya mmoja, na mimi sitosheki na huyu mmoja.
Matumizi ya muda. Okay.
Nikiwa naye hapa hesabu ni kwa muda mfupi, yeye hawezi kujua kumbe mimi napiga hesabu hapa sasa. Nikitoka hapa kwa Sabrina, huyu ngoja tuzugezuge hapa basi, ndio hivyo sasa. Ule muda unakaa na huyu mnaongea kazi kule, mwendeshaji ndio mimi nayetegemewa, sipo, niko huku.
Zimelala. Okay. Uko busy na wanawake sasa.
Basi sehemu hiyo walichanga, aidha nilichanga mimi kwa kuwapenda wao.
Wanawake.
Waambia kwa sababu walikuwa wazi kwangu, waliuliza kila wanachojisikia kuniuliza. Niliwaambia jamani, mambo hayo kwa sasa mi hapana, nina miaka 70. Sasa miaka 70 nguvu za mwili na tamaa zake kama vimeondoka, kwa hivyo sina tena utu ule wa zamani. Kwa hivyo huyu ni mke wangu na ndio anayelea kabisa maisha ya Makosa. Tunaye miaka 30.
Oh.
Kama ni kuchukizana, tumechukizana we, kupatana tumepatana we. Kwa hivyo kabaki yeye, walikuwepo wenye mizigo mizigo.
Kabaki yeye.
We. Namna gani pale?
Sasa hela zilipokauka, mtu ana mzigo wake, wewe umekauka.
Mizigo ikaondoka.
Kauka.
Sasa anakuvumilia kwa lipi? Afu akitazama kesho haioni.
Ndio.
Kwa hivyo
Ondoka.
Anapepea.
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 Yes, the last but not least, the big week nafasi ya 4 inamdondokea Eric Tenhag. Huyu alikuwa kocha Manchester United. Yes, moja ya mafanikio makubwa ya Eric Tenhag alivyokuwa Manchester United, alichukua kikombe cha Carabao Cup mwaka 2023, lakini alichukua FA mwaka 2024. Mpaka sasa hivi Manchester United imefanikiwa kupata kocha mpya ambaye anaitwa Ruben Amorim. Huyu ni raia wa Ureno. Naam, na hizo ni moja kati ya story ambazo nimezikusanya tukaziweka kwenye kapu moja la The Big Week ya TBC Digital. Kikubwa, endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, namaanisha Facebook, Instagram pamoja na X. Tunatumia TBC Online. Mimi unaweza kucheki na mimi Instagram pale natumia e_j1official. Shout out nyingi kwa director Damas, lakini pia kwa nguvu nyingi za Manshio.